Baba yenyewe ninavyokuambia hana hata hela.
Wewe mshenzi ni umejuaje kama babako anaye?
Yaani sura yake tu mimi inaniambia.
Wewe usilete ujanja wako. Hebu twende kwa babako. Twende. We Basele.
Takulipa. Ah, fundi. Ih, Masele.
Mama, umeamini?
Ameamini nini mamako?
Nimwambia baba amepata shati nyeusi mpya.
Eh bwana.
Basele.
Eh.
Tunakula nini manake mpaka saa hizi mboga tayari nasubiria unga.
Yaani dakika mbili nizoganda hapa tayari mboga ishaiva.
Eh, tayari.
Ngoja mimi niende kijiweni basi nakuja na unga sasa hivi. Na sasa hivi nakuja na unga.
Jamani Basele, muda wote ulikuwa unafanya nini sasa?
Ah. Najua basi.
Fanya haraka bwana, sisi tunakusubiria. Mwanangu tuondoke.
Jana ukakimbia mwanangu. Mambo mengi huwezi zile. Huyu hawezi. Hawezi. Oya hii hapa blaza. Njoo hii hapa blaza. Njoo. Njoo tu hii hapa blaza. Hii hapa.
Panda hapo mwanangu. Kalia chuma mwanangu.
Ondoke blaza.
Wewe bwana, tunaenda kwa zamu jamani, tunaenda kwa zamu. Sasa kulala ndio nini? Kulala na uhusiano na nini? Wewe jamani, wewe mmevunja zamu.
Moja mimi.
Mmevunja zamu. Mmevunja zamu.
Zamu ipo lakini unalala.
Sasa kulala ni mahusiano gani?
Wewe utaje kulala.
Kulala ndio usingizi. Wewe sikiza. Wauni hawa.
Kama vipi mimi naondoka nayo, kama vipi mimi naondoka nayo. Tatizo wapi? Si mwisho wa lami, njoo tuondoke.
Nisikize mimi blaza. Wapi acha kulala wala nini?
Unalala sana. Tatizo unalala mwanangu.
Kulala kitu gani? Kulala kitu gani? Kulala kitu gani? Wauni? Mwanangu sikiza. Dalili oya oya. Sikiza. Kalia chuma.
Bro, kwani unaenda wapi?
Bwana.
Mzee usharibu mambo sasa.
Dameri, mswaki wangu hujanionea.
Mswaki? Jamani, mswaki wako unaniuliza mimi tena?
Sasa nisikuulize, niliuacha hapo kama ndugu wewe sio labda unaweza kuwa umefagia fagia.
Sasa uliuacha hapo unaniuliza mimi mswaki wako, unaniuliza mimi kitu chako, unaniuliza mimi jamani, inaingia kweli hiyo?
Nini? Huko nini?
Mswaki wa njano hujanionea sasa?
Wanjano.
Eh.
Mama usibishe, si uliufagia hapo kaenda kutupa kwenye roba.
Sasa wewe unapokataa.
Sasa wewe kitu unakizagaza zagaza huko si uchafu kama uchafu mwingine.
Sasa mswaki unatupaje? Mswaki hujui kama kuna watu wewe unatupaje?
Sasa mswaki unajua ni kitu cha muhimu, unauzagaza zagaza nisiufagie. Nyumba yangu chafu nisiutoe.
Sasa njoo, afadhali shahidi, njoo, njoo sasa. Sasa unachokataa kitu gani?
Ndio atanipiga unavyomuita au?
Naomba mswaki wangu. Naomba mswaki wangu, tutakuwa tuelewani mimi.
Kapigie miswaki ya mijiti, mbona babu yako alikuwa anapigia?
Tutakuwa tuelewani ujue. Kaka! Kaka!
Hey!
Ah, unamuita aje kunipiga au?
Njoo.
Makubwa.
Basi mshaanza tena asubuhi asubuhi mambo kibao, eh? Vipi tena?
Eti kafagia mswaki wangu. Kafagia mswaki wangu afu saizi anakataa. Shahidi Sele. Sele tena.
Ndio amechukua, alikuwa anaufagia hapa, kenda kutupa kule kwenye roba ya taka.
Si unasikia?
Mama Sele imekuwaje tena mswaki wake huu?
Sikia nikwambie. Huyu mswaki wake angekuwa anaona cha maana sana angeweka chumbani, anauzagaza. Mimi nimejua uchafu, nimejua kautupa kauchoka. Nimeuchukua nimeweka kwenye roba uchafu.
Lakini sasa inawezekana vipi mswaki unauona kabisa hata kuuliza kweli Mama Sele?
Ulikuwa umekaa umezagaa hapo, hata kinywani utaingiaje?
Sasa ungeuliza.
Mswaki ushachafuka. Ningeuliza vipi na wakati uchafu bwana? Huu mchafu mchafu.
Nipe mswaki wangu. Hatuelewa, nipe mswaki wangu.
Kachukue kule kwenye roba.
Nampasua.
Ah, basi subiri kwanza, subiri kwanza.
Nampasua huyu.
Kwani mswaki shilingi ngapi?
1000 nimechukua.
1000 wakati mswaki 500.
Basi hebu yaishe basi.
1000 nipe.
Basi, hii hapa. Sio hapo shaisha hapo. Ila na wewe unazidi Mama Sele.
Ninapenda hela.
Yaani kweli mswaki unaona kabisa unafagia mswaki wa mtu unauona.
Sasa mswaki gani bwana mwenyewe
Unauliza.
Unachokataa. Unakataa
msinisumbue.
Unashindwa kuuliza.
nini wewe?
Nenda.
Nenda unabicha. Na asingenipa hela
Na
Basi, basi,
ningekuonyesha.
umrudishie chenchi.
basi, basi.
Mswaki 250.
Haya, chukua vitu vyako hivyo.
250 wapi 1000? Naenda kuchukua mpya na nauficha.
Njoo, njoo, njoo Mama Sele, Mama Sele. Mama Sele, hebu chukua vitu vyako. Si umeshafagia tayari hapo?
Unaona kama mpumbavu.
Acha.
Sele, hebu chukua vitu hivyo. Viatu vyangu viko wapi?
Sijui jamani, niacheni.
Na kuona hapo dukani hapo unanunua mswaki. Kwa hiyo kiroba ndo mangi.
50 zalilishe kwa sababu ya shilingi 1000.